Yes, it is a beautiful Monday. Time nzuri ya kukutana na mimi na wewe kwa ajili ya information za entertainment. They call me Danzo kama kawa. Hapa ni Clouds Digital. So tangu tarehe 26 ambayo ndio ilikuwa usiku wa ugawaji tuzo za Trace kipande cha Zanzibar umehappen, kuna vitu ambavyo vilikuwa havikwenda sawa. Kuna baadhi ya washindi walishindwa kutangazwa pale siku hiyo, na kuna baadhi ya vitu pia vilishindwa kufanyika kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zimetokea kipande hicho hapo cha Zanzibar, you feel me? Sasa Jumamosi ndio siku ambayo Trace Music Awards ama Trace Awards waliamua kukabidhi tuzo kwa wasanii wa Tanzania ambao walishinda. Jambo hilo hapo lilifanyika kipande cha Johari Rotana, na Diamond Platnumz alikabidhiwa tuzo yake ambapo kulikuwa kuna mwakilishi aliipokea. Jux pia alikabidhiwa tuzo yake, at the same time pia Nandy alikabidhiwa tuzo yake. Na mimi nilipata nafasi ya kupiga nao hao jamaa story. Kama haujakutana na my information yangu, rudi nyuma kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, nimekusogezea interview ndefu kabisa na hao jamaa. Lakini pia nilipata nafasi ya kupiga story na Seven Mosha ambaye ni sehemu ya watu ambao walikuwa wakishiriki uandaji wa tuzo hizo kipande cha Zanzibar. Sasa toka tuzo zimefanyika na toka performance za wasanii wetu wa Kitanzania wamefanya kwenye ugawaji wa tuzo, kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kila mtu alikuwa anaongelea mengi kuhusiana na performance, kuhusiana na mlolongo mzima wa tuzo na kila kitu, umeelewa? Kuna wengi ambao walikuwa wanadai kwamba performance za wasanii wetu hazikuwa hiyo. Kuna wengine walikuwa wanasema kuna mambo mengine kwenye uandaji wa Trace Music Awards kipindi Zanzibar yalikuwa hayajaenda sawa, kwa hiyo pengine yalichachusha performance ambazo zilikuwa za kawaida na vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kusimama kwenye majukwaa mengi ya kimataifa. At the same time pia amekuwa kwenye industry kama best rapper pia, namuongelea Wakazi, ambaye ameamua kukaa chini na kuichambua vizuri kabisa mlolongo mzima wa tuzo za Trace Awards, lakini pia amejaribu kuongelea kwa urefu zaidi kuhusiana na performance za wasanii wetu kwenye jukwaa hilo la kimataifa. Msikilize Wakazi, alafu nidondoshe comment yako, ni nini maoni yako juu ya hili. Mimi ni Danzo, kazi yangu itakuwa ni kukusogezea information ya entertainment. Make sure una subscribe.
Bana, inakuwaje? Da, mambo ni mengi, muda mchache, lakini there's just a few things nataka nivifanyie clarifications. Of course nilikuwa nimetoa hata mawazo yangu au maoni yangu ya kitu gani wasanii wa Tanzania tunataka tufanye kwenye kuimprove our live performances, lakini hiyo nadhani kama tuli jump step pia. Kuna the bigger elephant in the room ambayo ilikuwa inatakiwa tuiaddress. Of course kuna kitu kipya kimeibuka sasa hivi, naona ndo trend kuhusu mfalme, lakini ngoja basi tuanze tulipopaswa kuanzia hadi tuje tuishie hapo kwa sasa. So this will be probably 3 maybe 4 parts za hii video na record, lakini tuanze kuhusu Trace yenyewe. Of course mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilitoa ushauri wa kitu gani kifanyike kwenye kuimprove live performances, kwa sababu katika tuzo za Trace performances nyingi zilikuwa za wastani, sio wow na sio zingine sio mbaya kabisa, lakini zilikuwa zina vitu vina mapungufu kidogo, kama mtu ambaye unafahamu shows zinavyofanywa katika kiwango cha juu. So inanisikitisha mimi kwa sababu mi ni mtu ambaye nakomoaga, ukinipa na opportunity, ukinipa fursa, nataka nidhihirishe, na hiyo ni namna ambavyo ya kusababisha next time around wajue kabisa you are not somebody to mess with. So wasanii wetu wakubwa kabisa walipata nafasi maarufu na wakubwa na ambao wanawika kwa sasa walipata nafasi hiyo, lakini wakafanya kawaida, mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu na jinsi na macho yangu eye test. Ndio performances zipo za aina nyingi, umeona. Sometimes unaweza ukafika pale ukawafurahisha watu kwa choreography, zile dancing styles zilizopo pale, routine, na wewe mwenyewe kuweza kwenda na dancers, sababu ukiwa unaimba sometimes dancers wanacheza, lakini sasa ukiweza kwenda nao dancers vizuri na yenyewe vizuri. Vile vile mavazi yako, muonekano wako, mavazi yako ya kistar na yenyewe waga inavutia watu. Lakini cha muhimu, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, tunataka tuone ukiimba. So inapokuja kwenye kuimba kwenye live shows kuna mapungufu sana kwenye baadhi yetu, kwa sababu unakuta wakati wa mazoezi ulikuwa umekaa kwenye kiti unafanya mazoezi ya sauti umekaa kwenye kiti, lakini siku ya show unataka utembee kwenye stage ya futi ngapi, sijui 50 huku na huku, afu at the same time uimbe wakati wote wa rehearsal ulikuwa umekaa kwenye kiti. So inakuja inaleta tatizo la pumzi. Na kingine ni ile ulemavu tulionao kwa ajili ya hit song, kwa sababu ya hit song ni wimbo ambao uko popular. So popularity ya wimbo inaweza kukusababisha ukiwa mbele ya hadhira yoyote, wewe kichwani mwako unajua kabisa mimi nikipiga neno moja tu anamalizia. Kwa hiyo unajikuta ukiwa kwenye stage pale unapiga neno moja afu unanyamaza. Kwa watu ambao ni wageni kukuona kwa mara ya kwanza, wanaona huyu jamaa kasahau mistari, lakini kumbe wewe unajua watu wako lazima waimbe na wewe. Sasa hiyo na yenyewe ikija especially kwenye kuperform live na band, unaona, au hata live ya CD instrumental inakuwa inaweza ikaweka uwalakini kwenye kudhihirisha uwezo wako. So kulikuwa kuna mapungufu hayo kidogo. Alafu of course kuna kitu kinaitwa situational awareness, kwa sababu ile ni show ambayo ipo ni pale live, kuna audience, lakini hii inaangaliwa kwenye TV. Inabidi ufahamu kwamba wanaokuangalia kwenye TV wako dunia nzima. Kwa hiyo most likely ambao hawajui nyimbo zako na hawatoitikia hawako pale. If you expect feedback ya crowd ndio ikupe energy ya kuperform, unakuwa ushafeli, kwa sababu ambao hawapo pale ni wengi zaidi wanakuangalia kuliko walioko pale. Kiukweli mimi nilikuwa hata sifuatilii show tuzo, lakini nilikuja kupitia international commentary za watu mitandaoni ndio zikanisababisha niende nikafuatilia kinaendelea nini, sababu watu walikuwa na diss sana. Kwa hiyo yes, kulikuwa kuna mapungufu ya performances kwa kiasi fulani, na tuelezane ukweli tu, kuperform vizuri na especially live, kitu cha muhimu kuliko vyote ni mazoezi. Watu wote ulioona wanapanda kwenye stage ni wanamuziki wao walidiriki wakafanya na wakahiti, so wanajua muziki kwa kiasi cha kutosha cha kuweza kutoa muziki na kufanya na kuperform. Watu wana miaka 10, 15, wengine almost 20 kwenye industry. So si kwamba ni wageni, lakini inabidi ufanyie mazoezi kitu chochote kile ili uweze kuwa mzuri, lazima ukifanyie mazoezi. Kitu ambacho watu mnasahau, kuimba ni sayansi pia, ni hisabati, lakini vile vile ni biology. Yaani vocal cords ziko hapa kwenye shingo. Sasa it's like hizi ni muscles. So kama if you don't work on your muscles, jinsi ya kuzicontrol contraction zake na release na nini na windpipe ya hapo, unaona, na au unafanya cardio za kutosha, so una pumzi ya kuweza kuhold, sababu sometimes kuna baadhi ya notes au riffs inabidi uzipige, unakuwa upumue muda huo. Sasa kama hizo hisabati calculations, kujua 16 bar beats, bars and beats and hooks, wapi unanyamaza, wapi unaenda, wapi unadunda na nini, vyote hivyo ni mahesabu. So lazima vitu vile unavifanyia mazoezi over and over ili uweze kuwa mzuri. Na that being said, kuna watu wanasifika kwamba wanaweza kufanya muziki wa live, ni kweli wanawazidi wengine, lakini hata hao hao ambao wanawasifia kwamba wanaweza, wakiacha kufanya mazoezi kwa muda mrefu, wanaweza wakatoa show mbaya vile vile. So it's a constant thing. Yes, kuna watu washabobea, alafu vile vile kuna physical attributes watu wanazo ambazo zinaweza zikawaweka juu ya wengine. Kwa mfano basketball, ukiwa mrefu una advantage, lakini sometimes ukiwa mfupi unakuwa mjanja mjanja wa kukimbia. Ila mtu mrefu akifanya mazoezi sana anaweza akapata ile ujanja wako. So wewe mfupi ambaye huwezi kurefuka, huwezi kudanki, so hapa ameshakupita. Lakini ukiwa na kiganja kikubwa cha jinsi ya kushika ule mpira kwa mkono mmoja, unaweza kufanya vitu vingi kuliko huyu mtu ambaye ana kiganja kidogo. Kuna watu warefu wana viganja vidogo. Kwame Brown alikuwa na mkono mdogo, kushika tu iko tabu, na ni mrefu kama Hasheem Thabeet, kwa hiyo alikuwa anapata tabu. Lakini Michael Jordan ni mrefu wa kati, lakini alikuwa na bonge la mkono. Sasa ile ilikuwa inasababisha anaweza akauchezea chezea mpira kwa vyovyote vile, kwa alikuwa na advantage over others. So kuna baadhi ya vitu unaweza ukapewa na Mwenyezi Mungu vikakusababisha ukawa na advantage, na kuna watu ndio wanazo hizo, kwamba hata kuna kuimba unaona kama mtu kanakula chipsi, kanakunywa soda za baridi kapo tu, unaona, alafu kanakurupuka kanafanya hivi, hamna cha gym, hamna nini, mpe mic. Unaona, kumbe Mwenyezi Mungu amembahatisha, amempa pafu la mbwa, vocal cords ziko hivi na nini, alafu of course na kuna tone, kwa sababu muziki una vitu vingi bado tutayaongea mbeleni. So unaweza ukabahatika ukawa uko navyo ukafanya kitu kizuri just because una physical attributes ambazo zina kulinda, lakini other than that mazoezi ni lazima. Kama hufanyi mazoezi hutokuwa mzuri, lakini hata kama wewe ni mzuri naturally, ukiacha mazoezi, kujiandaa, preparation inavyopaswa, unaweza ukatoa show mbaya vile vile kwenye live. So yes, performances zingeweza kuwa better, lakini that was not the biggest issue kwenye tuzo. Kaa tayari kwa ajili ya part 2, because that's the real issues I want to talk, the elephant in the room. So yeah, wakazi hapa Beberu. Now the real elephant in the room ni the actual tuzo zenyewe. The management, the preparation, the event, it was disappointing to be honest. Inasikitisha sana Kwanza niseme hiki, tuzo kuja Tanzania ni kitu kizuri sana kwa sababu kwanza inaleta spotlight, inaleta hamasa kwa wasanii wetu, na kama hivyo ikuja tuzo kulikuwa kuna panel discussions, watu wanapata elimu ya kufahamu, wamekuja watu kina Sean Garrett nani, D'banj, so ni kitu kizuri sana. Na hiyo spotlight tunaoipata ina make sense, na of course zikaenda Zanzibar ambayo ni hub ya tourism. I mean, ukiondoa Arusha, Moshi with the Kilimanjaro, like, yani the hub ya tourism, Zanzibar is almost synonymous with tourism. So imeenda Zanzibar, so ni utalii, yani tuna advertise, unaona, alafu na ni fursa kwa watu wetu wa nyumbani ambao ni stakeholders ambao wanauza vitu, mahoteli, wanauza vyakula na nini, yote hiyo ilikuwa ni fursa. So it was a very good thing. Alafu chachu ya wenyewe wasanii sisi kutaka kuwa part of the stage au kutamani next time around uwe part of the tuzo, it's part of the nominees, yani hamasa yake ni kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi lengo lilikuwa, na kuna watu wanaohusika nilikuwa nishaongea nao zamani kwamba we want to kuileta Bongo Flava kwenye dunia, tuiweke kwenye forefront, kwenye spotlight, kwa sababu nyie watu wengi hamfahamu, as much as sisi tunafanya vizuri hapa locally nchini kwetu, of course sio mimi sipo hapa sasa hivi, lakini ninavyomaanisha hapa inaonyesha sisi as Tanzania na muziki wa Tanzania wa Bongo Flava, kwenye kimataifa tu bado kabisa, ni hiyo tujidanganye. Yes, tuna wasanii wamesainiwa Sony, wamesainiwa Wana, unaona kuna wasanii washapata hit songs ambazo zimechezwa TikTok nchi za nyingi, zimepata airplay huku, kuna show hapa na pale West Africa, East Africa, some even Europe, America, lakini bado yani haipingiki. So moja ya tatizo kubwa watu msilolifahamu ni kwamba muziki wetu sisi hauna wadau wasemaji. Unaona kuna kitu kinaitwa publicist. Hakuna publicist ambao wanaongea kwa niaba ya muziki ya wasanii. So publicist wale ndo wanakuwa wanaandika articles, wana deal na curators ambao wanaweka watu kwenye ma playlist, ndo unaweza ukapata opportunity ya kuitwa sijui MTV, kuitwa sijui kwenye show gani hizo. Wale wanatoa kwenye ma magazine placement, yani ma placement yote yanatokana kwamba wale publicists wamesifia, wameelezea kiundani na kiufanisi na jinsi ambavyo technically ulikuwa vizuri, ili watu wawe na curiosity ya kutaka kujua zaidi. So hatuna publicity kabisa, na hatuna publicity. There are no documentaries za Bongo Flava. Hakuna movie ya Bongo Flava. Tuna ma legend kibao, story zao hazipo YouTube. Kuna ma legend kibao, kazi zao hazipo Wikipedia. Hakuna kitu kinaelezea Bongo Flava kiunaga ubaga. Unaona, there's nothing about us. So muziki wetu hauna story. Kama hauna story, hauna chimbuko, hauna ulegend wake ule wote haupo, uhalisia na nini, inakuwa ngumu watu kuupa manakshi mengi. Unaona, lakini miziki ya wenzetu Afrobeats kuna hadi tayari ipo official documentary, kuna nini, kuna unaambia watu waliokuwa Uingereza wakarudi, waliokuwa Marekani wakarudi, wa hapa kina Sunny Ade wakafanya hiki, huyu akafanya hiki, DJ Jimmy Jatt akafanya hiki, yani vitu vinaanza unaambiwa kuanzia mwaka 70, 70, 75, yani wakati Marekani hip hop inazaliwa na huku wale watu wa Afrobeats walikuwapo wanakuelezea kwamba kwa nini sio Afrobeat ni Afrobeats, Afrobeat ni ya Fela Kuti, yani hii vitu, historia is rich. Sisi hapa hatuna documenting ya historia yetu na hakuna archives za historia ya muziki wetu. Hiyo inatuumiza sana. So tuzo kuja ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni one of publicity na spotlight, na kama vile ulivyoona kwenye stage nusu ya performers walikuwa ni wa Tanzania, so it was like a opportunity for kuileta muziki wa Tanzania mbele ya dunia. Sasa tatizo linakuja ni kwamba fursa ikija lazima uwe umejiandaa, because there is never second chance to make first impression. Sasa kama fursa imekuja afa mjajiandaa, then itakuwa kwamba "Ah, kumbe ndio maana hata tulikuwa hatujui." So now hii hapa ina the plot thickens because kuna mawili. Je, tuzo inavyokuja waliokuwa na run shughuli ni wabongo au waliokuja Trace wakasema tupishani tufanye mambo yetu? Kwa kuna mambo mawili. Je, walikuja wakasema tupishani tufanye mambo yetu, alafu hakutaka kuwasikiliza wabongo, au wabongo walijifanya sisi tunaelewa tuachie, alafu tukapiga maboko yetu ambayo tunayapiga daily nyumbani. So there's that ambiguity there kwamba blame iende kwa nani, na kiukweli waliotuletea tuzo na wale kama walikuja mbele na kuongea na kusema kwamba yo tunafanya hiki hiki na hiki na hiki, which is a great thing and we commend them.
Waje mbele waseme what went wrong, because swala la time management ilikuwa tatizo. Yani imagine tuzo kubwa, stage inafungwa leo, kesho show, wakati nyie mmeona kabisa wakati wa Castle Lite Unlock zote zilizofanyika Dar es Salaam, hata show za Sniper Montana za Straight Up Vibes, anakuja msanii mkubwa, stage inaweza ikafungwa wiki baba, umenielewa? So it's like Fiesta, stage inafungwa wiki, unaona, yani huwezi kufanya eti leo kesho umefunga. Alafu especially kwa kuipeleka Zanzibar kwenye beach for the first time na changamoto za maji kupwa na kupwaa na una upepo na miti na nini, yani it's like hujajiandaa na vitu vyote hivyo. It's like acoustics unazipataje pale? Unaona, kwa nini basi msingezifanyia Ngome Kongwe? Ngome Kongwe tu palivyojengwa tu tayari ni acoustically treated. Yani Sauti za Busara pale kuna stage huku na huku, mziki wa huku unalia huku unalia na huku na huku hamuingiliani. So just that, imagine. So understanding, je, yeah, aliyeleta alikuwa na uthamini muziki au ilikuwa ni a business deal? Sababu kumbuka huu muziki tunaofanya kuna watu wako strictly for business na aesthetics hizi, unaona, commercialization, na kuna wengine wanajali muziki, unaona. Sasa watu wanaojali muziki hawawezi kujisubject kwenye vitu ambavyo vinafanywa hivyo kiholela na kioyaoya. So that was a very big problem, the management, the time management, the vitu, nani anapanda, nani anapandi, kwa nini mnachelewesha hiki, unaona. Yes, tunawalaumu baadhi ya wasanii wetu kama vile hawakuperform vizuri, lakini they were under a lot of pressure, na proof ni hiyo, Ali Kiba nasikia hakuperform because it's like akaona sasa hii ishakuwa jao. Lakini Marioo, Nandy, sijui Zuchu, Diamond, Harmonize, wote hao it's like they were not performing the way ile comfortably ambavyo walikuwa wamepanga wa perform, unaona. So that shows you that as much as we are blaming them for not giving us the best show, lakini vile vile there was a lot going on. Mimi mwenyewe nimeperform mwaka jana Sauti za Busara, I was under a lot of pressure. Na wakati tunataka kupanda bado dakika 5 kupanda, bado hatumuoni mpiga gita haonekani. So imagine, so it's like imagine bana hii, and then at the same time hapo useti kamera si nini wala hamjasali, mnasali vipi mtu hajafika, yani all those kind of issues. And then upo kwenye stage una perform, unaambiwa eti muda umeisha. Yani it's like there's a lot of things unaona going on at the same time. And then sasa hizi za kubadilisha badilisha hapo na hapo, kwanza ni kuchukuliana poa, some of the artists kuwachukulia poa na kutothamini ukubwa wao walionao na kuonyesha. Na wabongo tulifanya show off kweli, mandege kila mtu kaenda na private jet, magari na nini, so madharau kwa ile investment yao waliyoweka ya showmanship na nini. So that was a bigger problem kwangu mimi, na I don't know man, I don't know, I don't really how to put it. Mpaka tupate official statement kutoka kwao ndo ita make sense zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, au Trace wenyewe ndo wakulaumiwa au ni kutokuelewana kati ya local team na Trace ndio tatizo kubwa, unaona, au hamna mtu alikuwa anajali, sababu kumbuka vile vile is business. Kwa mfano nadhani lile bango lenyewe la Trace pale sijamuona Tyla, lakini nadhani yule demo alikuwa amechora pale anaadvertisiwa ni Tyla. Yani huyu Rema anaimba, kuna bango nyuma screen inamchora Tyla, I think that's Tyla. So I'm like, man, ananadiwa nani? Yani unaona watu wako hapa wengine, lakini official bango kakako kasichana kengine, yani shagala bagala. So nasikia hata issue za logistics, kuna baadhi ya wasanii walifeel kama vile wako wamepunjwa, wamefanyiwa vitu ambavyo sio vya kiheshima kidogo, so issue like that. So kama ni timu zetu za local, well, tunajizoea local, tunazingwaga mara nyingi sana, ni bongo, bongo bana, sisi sijui, unaona. Lakini nadhani Trace kwenyewe kutakuwa kuna tatizo kwa sababu hata jinsi ambavyo tuzo zilizotajwa pale, alafu baadaye tukaanza kusikia mara huyu kashinda tuzo, huyu kashinda tuzo, category ambazo hata hazikuwepo. Kwa hiyo ni kama vile wanajaribu kushibashiba, kuzibaziba mashimo. So I'm like, come on bro, I mean Trace is originally ni ya Ufaransa, acha hii Trace Africa, East Africa, sema vitu gani, yani wale ni Wafaransa. It's like it's big, unaona, wanafanya vizuri South America, yani ni kituo kikubwa na kibongo bongo. Sisi tumekuwa tuna nakumbuka bongo hapa miaka 5, 6, 7 nyuma hapo, yani mtu akicheza MTV, Channel O anaona kawaida tu, ngoja acheze Trace. Trace ilikuwa Trace Urban ilikuwa shida. So the way ambavyo wabongo wanaichukulia Trace na walikuwa wamekamia na kuiheshimu, alafu wamekuja kufanya vitu subpar, kusema kweli that's very disappointing and we really need an explanation ya ili kama kweli tunataka to learn, unaona, kama ambavyo watu wanawakamia waimbaji, basi na waandaaji nao wanatakiwa wakamiwe equally ili tuweze kupata something ambacho ni meaningful, tuende mbele. So that's my take about kwamba the real elephant in the room ni waandaaji kuliko hata lile swala la waimbaji wetu kuimba kwa kiwango cha wastani.
I'll be back for more. So kitu kingine ambacho nataka nikiaddress hapa, sababu mlipuko ni mkubwa sana kuhusu feedback, nani wameimba vibaya, mmetuaibisha na nini. Waga tunasemaga mziki unategemeana. Sisi tunategemea media, media zinatutegemea sisi for content. Wasanii tunawategemea nyie mashabiki, na vivyo tunategemea watu ambao wanasambaza miziki yetu, tunategemea digital platform, unaona, sababu sasa hivi mziki is mostly digital. Vile vile tunategemea serikali iweze kuweka miundombinu ambayo inasababisha sisi tuweze kufanya business kirafiki zaidi na kifaida zaidi. So tunategemea serikali at the same time. Umeelewa? So na vile vile tunatarajia miundombinu yenyewe ndio hizo kama local tuzo au kwa kuna tunapata incentives kuna kufanya baadhi ya vitu, tukitaka kushoot kuna locations za kitalii tu tunapata vibali kirahisi. Yaani vitu ni vingi sana ambavyo serikali inaweza kana sisi upande wake, lakini na mashabiki wetu sisi, ukiondoa timu ambazo wanazisupport so to speak, hata hao wenyewe hawasupport ile yenyewe, kwa sababu you're supposed to buy our music, you're supposed to listen, to click, to share na vitu kama hivyo. Yaani kunakuta kuna watu wengine wanaspendi muda mwingi zaidi kuponda wasanii wasiowapenda kuliko kujiinvest na kuwasupport wasanii wanaopenda wao. Utasikia, "Ah, kazi hujui kitu, unaimba nini? Una hii song." Yaani that's what mtu yuko invest. Baadaye achukue huo muda na hiyo nafasi na hilo bando, push nyimbo ya msanii wake, anunue bidhaa za msanii wake. Sasa yeye unakuta ananiponda mimi hivyo. Mimi wasanii wangu, washabiki wangu wanaonikubali kabisa wananunua t-shirt, wananunua CD nikitoa na wanatumia WhatsApp. Alafu nikitoka hapo na nikitoa nyimbo wana share, wanasikiliza, wana enjoy, wananiuliza maswali private, wengine in public. Yani tuna community yetu. Kwa hiyo hatulali njaa. Unaona, kwa sababu watu wetu wana support ukweli. Nyie mnaacha kusupport. You have to support your people. Now, a lot of people been complaining kwamba hivi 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 na hivi, lakini tufanyaje sasa jamani wasanii wetu waweze kuwa wana perform vizuri kwenye hizo show? Wasanii wenu wapi? Yaani hao ambao walienda wakafanya wastani ndo wasanii wenu peke yenu. Kwa nini hizo fursa zisianze kutoka kwa wasanii wengine ambao wanaweza? Kwa sababu Tanzania watu wanaweza kuperform live ya level ya juu. Je, tulikuwa tunanadi nini? Tunanadi Bongo Flava genre au muziki wa Tanzania? Sababu one of the biggest disappointment niliyoiona mimi ni kwamba waliotuwakilisha pale wote wanaimba wimbo muziki wa aina moja. Yaani all of them. Wakati Tanzania is so rich with different music genres, subgenres na nini. Yaani kwa mfano, of course ingawa Diamond aliimba kidogo kisingeli, lakini kwa nini hakukuwa na representation ya singeli? No. Kwa nini hakukuwa na R&B soul? Sababu kuna watu wanapiga R&B soul ile yenyewe. Kwa nini hakukuwa na representation ya hip hop? Na usiseme hip hop haina hit songs, sababu Darasa ana hits nyingi tu. Darasa, Joh Makini, they've been hitting. In the last 5 years, Conboi has a hit. I heard Lunya was supposed to perform, sijamuona perform, lakini hata Lunya ana hit. Unaona? So it's like you hawezi kusema hakuna hit, sababu hits zipo vile vile, kwa sababu unaweza kusema, "Oh, ni commercial, we need hits." Hits zipo, lakini kwa nini hakuna representation ya hip hop? We've been speaking kelele, kuna Tema ya Nation. Yes, Mex Cortez ameperform kwenye after party na bendi na kaua kinyama, lakini kwa nini hakuwepo kwenye main stage mtu ambaye ana uwezo akafanya vile vitu vikubwa? Unaona, kwa nini hakuna Diamond Soul, hakuna Grace Matata wapige vitu pale, watu wa Nyamwezi, Sean Garrett aseme naomba nimwandikie wimbo udada, unaona? Lakini it's like all that was not there. Ni reggae, kuna kina Double Warriors from the East, and tuonyeshe tuna variety kwamba bwana sawa, nasikia huyu na huyu na huyu wanawika huko, lakini kuna hawa. Na cha ajabu hata hao unafikia unawika wiki. Kuna mtu wa South Africa, dada mmoja hivi kama Afkasi, alikuwa anasema, "Bwana, nimeenjoy show ya Harmonize, it's the first time seeing him na kumsikia na amenifurahisha." Imagine na Konde Gang, Konde Gang, Konde Worldwide ndio mara ya kwanza representative wa South Africa anamuona. So which means hata ungemweka Max au Pablo, unaona, au Conboi, ingekuwa ni mara ya kwanza vile vile, na angefanya unyama, angeacha the same impact na feedback. So you get me, eh? Kwa hiyo ile iko platform ya kimataifa, tulikuwa tuna opportunity kweli ya kuinadi Tanzania kwa kiwango cha juu, sababu Tanzania kuna MI, unaona, at the same time hapo hapo kuna Black Bones, at the same time kuna Tiwa Savage, hapo hapo panaweza kaja Tyla, I mean akaja Ayra Starr, akitoka hapo anakuja Rema, akapiga Uzeba, yani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vyote, na at the same time wapo kina Simi, unaona, wapo wanaoimba Kilugha, kina Olamide, yani variety zipo. Unaona, lakini sasa sisi tuna watu wale wale karibia wote wanaimba kitu kile kile, Bongo Flava ile ile, aina ile ile.
Baibuda, Bongo Flava, na siku hizi wanaiba na Afrobeat kidogo na mapiano, biashara yenyewe. So tuangalie namna ya kuwa tuna appreciate watu wetu. Alafu kama ni live music, jamani, si Barnaba yupo, Bushoke hayupo, TRD Mnyama hayupo, Lady Jaydee hayupo, Fikio hayupo, Jina kwa hayupo, Damian Sola yupo, Grace Matata yupo, Segito hayupo. Nani alikuwa na show Canada? Burna Boy. Guess nani alikuwa anafungua show yake? Mtanzania. Lakini huyu Mtanzania hapa hamjawahi kumpa show hata moja. Malkia kabisa. Atakayepatia jina lake, simtaji jina, atakayepatia jina lake kwenye comments namtumia $100. Yaani issues ziko hivyo kwamba we have our people who can actually do that. Unaona? Kwa nini asingepanda Joel Lwaga pale, hey baba, pigwa live ya kufa mtu pale, wimbo una hit. Even though it's gospel, kwa nini gospel hatuchezagi club? Tunacheza Jesus Walk tumecheza, Shackles ya Mary Mary tumecheza. Vingepigwa vitu vya ukweli ambavyo havina utani. So we have our people. So msiseme wafanye nini wasanii wetu wafanye vizuri. Hapana, wafanye mazoezi ndio, lakini wapeni nafasi watu wanaweza. Jamani, kweli nimpandishe Ruby Majeshi. Ruby Majeshi. Yaani Ruby is not non-existent kwenye scene ya muziki ya Tanzania kabisa. Kweli. Tunataniana nyie. Tunataniana. Tunataniana. So support wasanii wetu na tusikariri. Tusilete utimu tu. Yaani tujue kwamba kuna opportunities ambazo zingine za nje. Kuna hao wasanii wetu loko hao ambao wanafanya vizuri loko huko nje wanaweza wakakalishwa. Sio tu nje. Hapa yenyewe Bongo yenyewe. Mimi kuna show nafanyaga niko Masaki huko. Kuna wasanii wenu wanaishi kwenye redio Masaki, wakienda watu wanawaangalia. Yeah, kwa sababu kuna maeneo kule nako kama sio bilingual kama sisi na watu hawakuelewi. Kwa hiyo tuelewe kuwa variety sio kitu kibaya, na opportunity ikija tujaribu kuwa tuna maximize ili zile opportunities ziendelee kuja. Sasa tusipofanya hivyo, sisi kama fans tusupport watu wetu kiukweli, lakini apart from that tuwe tunajua ku appreciate vitu vingine, hata kama you may not be, I may not be your favorite artist, unaona, lakini support kama mtu anafanya kitu kizuri, kwa sababu ile support yako tu ndogo inaweza ikamvusha ikampeleka level nyingine, alafu baadaye ikaleta sifa kwenye nchi, unaona. Mimi mshabiki wa Yanga, kwa Samatta mimi I'd never cared about Samatta, mimi Yanga. Lakini Samatta ameenda nje amefanya vitu vikubwa. I'm proud of Samatta. Siko unanielewa? Na hakika kuna watu ambao wanamuonaga Msuva anafanya vizuri Misri na nini, alipokuwa na Misri, ambao ni washabiki wa Simba wanafurahia kwa sababu ni wa Tanzania na yule ni kijana wa nyumbani, Simoni mwenyewe. So it's like I may not be your favorite artist, lakini kama unajua anafanya vizuri, usibane mwanangu. Kuna wasanii Bongo wanafanya vizuri sana wengi, na tumekuwa tunaongea sio leo, kina Frankie Mason, kina Tofa Jackson, hao wote. Simtaji yule niliyesema wa kwanza, unaona, kina Michelle Hopkins. Yes, we have a lot of talents, man. Kina Sue Chantel, kina nani wote. It's like, but none of them are out there, hawapati opportunity. So we need to change our mindset na tuweze kusupport watu zaidi, na vile vile wasanii wafanye tu mazoezi, lakini kama mnaona hao wameshindwa, wapeni wengine wanaoweza, sababu kina Ben Pol anaweza, kama nilivyosema, kina Barnaba, kina Bushoke, kina wanaweza, kina Madais wanaweza, Ramadi Jide wanaweza. Kwa wafanye, wapewe wanaoweza basi, kama nyie hamwezi mkae pembeni tu, yani si kwa zamu. So that's what one thing I also wanted to point out kuhusiana na hii outbreak na outrage na watu wanavyoongea sana kuhusu nani tufanye nini, wafanye nini. Of course kuna vitu vya kufanya vya kuimprove show yako. I already spoke on social media, sikutaka kuviongelea sana, lakini yes, that one is also something to think about.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.